Magavana sasa wanatishia kuzima shughuli zote katika kaunti 47 iwapo zogo la ugavi wa rasilimali katika serikali ya kitaifa na magatuzi halitakuwa limetatuliwa kufikia tarehe 16 mwezi ujao. Aidha, magavana wamewaarifu wafanyikazi wa kaunti kuwa hawatapokea mishahara yao ya mwezi Julai, kwani kitendawili cha mgao hakijateguliwa, huku mabunge ya kitaifa na vilevile seneti yakizidi kuzozana. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Kikao cha zaidi ya saa 6 cha baraza la magavana kilikuwa na msururu wa maamuzi ambayo huenda yakawa na athari chungu nzima kwa mfumo wa ugatuzi, huku suala la ugavi wa fedha kati ya serikali kuu na zile za kaunti likisalia kaa la moto. Huenda usemi wa wahenga kuwa fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo ziumiazo ukatimia.
Beyond 16th of September 2019, if this matter is not resolved, we have resolved here that we will have no option but to shut down all the counties.
Na hata wafanyikazi wa magatuzi 47 wataionja shubiri ya makabiliano kuhusu ugavi wa rasilimali za kitaifa katika bajeti ya mwaka 2019-2020.
Employees of counties should not expect any salary for the 2 months running. Since salaries are critical, that's why we have warned our members, our employees beforehand that they should prepare for hard times.
Mchakato wa kutafuta mwafaka kati ya bunge la kitaifa na seneti umegonga mwamba kwa sasa, huku pande mbili husika zikishikilia misimamo mikali. Kikao cha juma lililopita kilisheheni mikwaruzano, huku kile cha jana kikiahirishwa baada ya maseneta kukosa kufika. Bunge la kitaifa likisisitiza kaunti zitengewe shilingi bilioni 316.5, huku maseneta wakikwamia shilingi bilioni 335.6. Mkutano mwingine wa kamati hiyo umeratibiwa tarehe 11 mwezi ujao, siku 5 tu kabla ya kikao cha mahakama ya upeo kuhusu kesi iliyowasilishwa na magavana kutafuta mwongozo wa kisheria kuhusu ugavi wa rasilimali. La mno ni huduma zinazotolewa na magatuzi ikiwemo afya, kilimo na elimu ya chekechea kukwama.
Of course, if you don't have money, you do not expect us to provide those services.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.